Ile risasi imepiga.
Ndio hii risasi imepiga hapa na vile imefanya.
Eh.
Kwa pio kio yenye nini?
Mazee, gari ya Peter Salasya imekuwa shot. Salasya mwenyewe ameandika statement, anasema that anapelekwa to an unknown location. Salasya bana, imekuwa tu ndio amemaliza tour yake, presidential tour ya campaign, pande za Isiolo. Akiingia ingia pande ya Nanyuki, mahali hapo Isiolo Nanyuki Road kwa convoy yake, Salasya anasema that alianza kucheki gari zenye, ai, hizi hapana, hizi sio zetu. Kidogo kidogo mazee, ile gari yenye sasa Salasya alikuwa ilikuja ikablokiwa na multiple cars, sio mbili sio tatu. Salasya anasema zilikuwa ni kadhaa. After kublock gari yake, usikii saa mazee zili open fire. Salasya anasema that wale watu wenye wame open fire wakamuattack ni ma DCI, na hao ma DCI walikuwanga wamejifunika, yani walikuwanga wamejimask. Wakati wenye wameshoot gari ya Salasya, tires zikasimama, yani ikakuwa songa, so ikasimama. Hao wasee wakashuka sasa, hao ma DCI kwa story ya Salasya wakashuka, wakakam wakadisarm mabodyguard wa Salasya, unanipata? Alafu sasa wakachukua Salasya mwenyewe wakaingia ingia na yeye. So Salasya mazee, sasa hivi vile tunabonga, anasema that ni kuhepeshwa, anahepeshwa na yeye ajui mazee place anaenda. Na Salasya mazee anaambia makarau kitu moja, that anaomba tu mazee kujua handler ni nani, ni nani bana ndio mwenye aliwatuma, because Salasya anasema that hii ni a coordinated attack. Ujue mazee Salasya si mara ya kwanza anakuwa attacked.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, leo PK Salasya, ladies and gentlemen, ameweza kupigwa kama burukenge, ameweza kutolewa mbio, na inasemekana huyu PK Salasya maisha yake leo ingekatizwa baada ya bodyguard wake kuweza kuvamiwa na wakanyang'anywa bunduki zenye uwanga wanatumia kumlinda nazo. Inasemekana hata huyo PK Salasya ile bunduki anakuanga nayo alinyang'anywa, waliwachwa wakiwa bila chochote baada ya askari wengi zaidi ya 20 wenye walikuwa na ma G3 na ma AK47 kukuja kuwafyatulia zile konvoi zao marisasi za miguu nini nini, na wakaambiwa ya kwamba wamekuja kuwavamia kwa sababu wao ni DCI. DCI ambao wameambiwa ya kwamba kuna mtu mwenye nambaye, ladies and gentlemen, anataka kung'oa President Ruto kwa madaraka. Unaona huyu PK Salasya guys amekuwa akikampaign, anasema ya kwamba hapendezwi na uongozi wa President William Ruto. So anasema yeye ndio president mzuri mwenye na ambaye ataongoza nchi ya Kenya vizuri bila ufisadi. So huyu jamaa guys amekuwa akiongoza maandamano ama hizi kampeni zake wakiwa na mfuasi wa Illuminati kwa jina Chief Bernard. Chief Bernard, ladies and gentlemen, amekuwa akionekana kwa kampeni sana wakiwa na huyu PK Salasya. Mimi nashindwa, sisi wa Kenya tumefikia mahali tunaongozwa na watu wa Illuminati, ladies and gentlemen, watu wa Freemason, ladies and gentlemen, watatuongoza aje? Watatuongoza? Si ni heri hata tukae na huyu Ruto. Kama ni hapo ndio tumefika. Mtu kama PK Salasya guys, mwanaume alikataa kuoa. Huyo ni mwanaume my friend, huko kwao Mumias, ladies and gentlemen. Yes, amekuwa akifanya maendeleo, lakini mwanaume mwenye hana bibi my friend hawezi akaambia watu kitu. Lazima kwanza aoe, apate bibi, azae mtoto, ndio aweze kutafuta kiti cha upresident. Unaona? There is no way, ladies and gentlemen, huyu mwanaume atakuja kutuambia ya kwamba Ruto ni mubaya, wakati juzi Maverick Aoko amemuanika akisema ya kwamba PK Salasya inasemekana ni project ya President William Ruto. Inasemekana alilipwa 40 million, ladies and gentlemen, ndio ili aweze kuanza kukampeni akijifanya ya kwamba anataka kutoa President Ruto kwa madaraka, ndio ili aweze kudivert votes za maGen Z, wale Gen Z wenye wanapanga kutoa President Ruto kwa madaraka, badala wapigie Ruto, definitely watapigia PK Salasya. The reason why I am saying this ni kwa sababu Morara Kebaso, ladies and gentlemen, alishanunuliwa. Juzi walionekana wakicheka na huyu jamaa kwa jina Makoure. Oh my God, Makoure Sasa hivi wanaenjoy pesa za William Ruto baada ya kununuliwa. Inasemekana, ladies and gentlemen, Morara Kebaso amechoka baada ya kutukana kwa Twitter. Ametukanwa sana kwa Twitter, watu wamekuwa wakimuita mjinga akwende huko nini nini. Ametukanwa sana akitwangwa muizi. Yeye kazi yake ni kuchukua pesa kwa watu akijifanyanga ya kwamba ati ana campaign akionyesha watu vile serikali inaiba, alafu baadaye amejiunga na hiyo serikali. If you can't beat them, ladies and gentlemen, join them, ladies and gentlemen. Sasa hivi my friend Rigathi Gachagua ndio amekuwa akipiga President William Ruto vita, na huyu jamaa PK Salasya, jamaa mwenye amechaguliwa juzi kama MP, ladies and gentlemen, tu pesa twenye ako nato ni tudogo, already ashaanza kuenda all over the country akifanya nini? Akikampeni. Badala huyu jamaa angetulia kwanza apatepate pesa, my friend, hata aende kiti ya ugavana wa Kakamega. Mbona anakuja kuleta confusion? Watu wanasema wale askari wenye walimvamia huko Isiolo, ladies and gentlemen, wakampokonya silaha na wakalipua miguu za zile convoy zake, ladies and gentlemen. Inasemekana my friend, hiyo ni njama tu walikuwa wamepanga. Unaona hiyo kitu ilikuwa ni stage managed, yani ilikuwa ni stage managed, walifanya hivyo tu ndio yani ionekane yani ndio maGen Z, ladies and gentlemen, wampende, unaona, yani badala wapigie mtu mwingine wapigie yeye, unaona. Lakini wakati wa mwisho, ladies and gentlemen, atajoin tu Ruto, unaona. Saa hii tu ni confusion huyu jamaa anataka kuleta, kwa sababu mtu kama PK Salasya, ladies and gentlemen, saa hii hata ikisemekana saa hii kura zipigwe, nani atampigia kura? Nani atampigia kura? Nani atampigia kura? Ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Huyu PK Salasya sijui ni kwa nini anataka kukufa mapema. Hii kiti iko na wenyewe, hii kiti iko na wenyewe. Wewe ushaanza kuzunguka zunguka na magari, unaenda huku unaenda huku, ukitoka huku unaenda huku, yani hata ujielewi. Ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Tafadhali mahali popote mlioko, tafadhali tunawaomba muweze kuona huyu PK Salasya, mumwambie atulie, apeleke boli polepole, kwa sababu hizi pesa zenye anakampenia ni pesa zenye angeenda aendelee kufanya maendeleo mahali alichaguliwa. Lakini sasa hivi my friend, hii kila saa anapigwa. Juzi alikuwa amevamiwa kwake kwa nyumba na watu tena wasiojulikana, hata wiki haijaisha tena ndio huyu tena amevamiwa Isiolo. Sasa tunashangaa ni nini kinaendelea nchini Kenya? Ni nini kinaendelea? Kwani huyu PK Salasya ni nini cha maana chenye ako nacho chenye kinasababisha avamiwe, apigwe mpaka hata ananyang'anywa silaha? My friend, huyu jamaa alipigwa kama burukenge, inasemekana baada ya kunyang'anywa silaha na bunduki zikafyatuliwa angani, alikimbia kwa vichaka huko kwa bushi, wakatawanyika na mabodigadi wake wote wakatawanyika. Anasema alienda akatokea kwa kijiji fulani akiwa analia, anaambia wanavijiji wamsaidie, yeye ni MP wa Mumias, amepigwa na ma DCI. Oh my God, sasa tujui kama ni ukweli ama ni uongo, ladies and gentlemen. Hizo ndio news zenye zina trend sasa hivi nchini Kenya. So ladies and gentlemen, please leave your comment there on the comment section. Yes, like this video, uniambie my friend, unaonaje? Hii ni njama tu PK wanatuchocha nayo, ama unaona kabisa kabisa huyu PK ako na pesa, anaona kabisa ako na balls za kutosha kupambana na William Ruto? Hii si ni kama kuradura kuo. Huyu jamaa si ni kama anataka kukufa mapema. That is kama hajalipwa hizo 40 million zenye Maverick anasema amehongwa. Unaona, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Huyu ni mtu hata angejenga magorofa kwanza, ajenge magorofa Nairobi kwanza, atajirike kwanza. Huyu mtu hana kitu na ashaanza kujipiga kifua. Ni uchungu sana. Until next time, God bless you guys. Bye bye. Jackson hapa. Mjue nawapenda sana guys. Yes, mjue nawapenda sana mimi kama Jackson nawapenda sana. Au vipi guys? Thank you so much.